Ommy Dimpoz yupo kule nchini Marekani, Chicago, ambako alialikwa kwa ajili ya NBA All Star Weekend. Nilikuambia kwenye story iliyopita kwamba huu ni mwaliko mzito sana, na yeye ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wamepata nafasi hii kutokea Afrika. Ameungana na Sho Madjozi kutokea South Africa, lakini vile vile Jidenna ambaye wanamhesabu kama ni Mwafrika ingawa anaishi Marekani, ila asili yake ni huko nchini Nigeria, au vipi? So hii ni program kubwa sana ambayo inawakutanisha mastaa wakubwa wa basketball, lakini vile vile wanamuziki kutokea nchini Marekani na nchi zingine. So unaweza kuelewa kwamba hii ni platform ambayo Ommy Dimpoz ameipata ni kubwa sana, unaona eh? Mbali na kwamba ameenda kushiriki kwenye masuala hayo, naamini kuna connection na vitu vingine vingi sana vitazaliwa. Sasa washaanza tarehe 15 na Ommy Dimpoz ameweka video hii ambayo inamuonesha akiwa uwanjani hapa na mastaa kibao. Kuna moja hii ameweka, alafu Quavo member wa kundi la Migos akawa anapita hapa, unaona.
Migo.
Sasa unajua hamfahamu Ommy Dimpoz, anapita hapa alafu kama ana time hivi anaenda anarudi, anaenda anarudi. Ommy Dimpoz kaweka hivi hii video, alafu kama unavyomuona hapo amemkazia macho kweli kweli, anamwangalia nini huyu jamaa vipi, anijui nini au hajui kama mimi natokea TZ, ni msanii mkubwa unaona. Lakini ni vitu kama hivyo, hawezi kusema anamjua. Alafu baada ya kupost hiyo video akaandika tu, kumbe Quavo bado kamind kwa nini nimetoa verse yake kwenye Kata Remix. Si mmeona kalivyonipita na mimi nikajifanya niko busy na mcheck Chance the Rapper akipasha. Hashtag NBA All Star, hashtag NBA Africa, hashtag NBA All Star Weekend. Unaona eh? Sasa hapa ni anazingua tu kwamba Quavo kama kamind hivi hataki kumsemesha Ommy Dimpoz kwa sababu Ommy Dimpoz amefuta verse yake kwenye Kata Remix. Unafahamu Kata Remix amemshirikisha Khaligraph Jones na unafahamu imefanya vizuri sana. Unaona eh? Sasa haya ni masiara tu ya Ommy Dimpoz, kwa maana ya kwamba anataka kuwaaminisha kuwa watu yeye na Quavo wanafahamiana, ila wamemaindiana ama wamekasirikiana baada ya yeye kufuta verse ya Quavo kwenye wimbo wake wa Kata Remix.
Kwa mazingira ya kawaida, msanii kama ukifutwa mstari wako kwenye nyimbo ya msanii ambaye amekushirikisha, lazima uchukie. Ipo hivyo. Kwa hiyo unavuta picha kama ingetokea ni kweli amemfuta, jinsi ambavyo jamaa amemkataa, unapata picha kabisa hapo, sio mchezo. Lakini kiukweli kama ulivyosema kwamba hii ni nafasi kubwa sana kwa Ommy. Unajua anakwenda pale, muona ni exposure, kuna mastaa wengi kwake yeye tu kuwa pale, hata kama hawamjui, lakini naamini katika watumia wapo hata 10 watamuelewa kwamba ni Ommy ambaye ni msanii mkubwa wa Tanzania.
Licha hivyo kwamba yeye mwenyewe anapata access ya kuwaona. Kwa mfano mtu kama Quavo ulikuwa huwezi kumuona hivi hivi, unaona eh? Ila kupitia platform hii wameona wamekutana kabisa hapa. Na kwa hivyo kama anavyojipitisha yeye mwenyewe Ommy anavyosema, unamcheck jamaa anaenda anarudi.
Yeah, ni kweli. Na Ommy tunafahamu Tanzania ni msanii mkubwa, ana mashabiki wengi. Kwa hiyo kuwepo hapo kwake yeye inamuongezea kitu katika sanaa. Na tunasema kweli, mwisho wa siku mziki unamfanya msanii kutembea sehemu mbalimbali. Naamini mziki wake mzuri umepelekea kualikwa huku. Unaona, kwa hiyo tumpongeze sana na naamini tutaona mengi. Idris alikwenda akasumbua sana. Kwa hiyo huu ni wakati wa Ommy sasa, wakati wa Ommy na yeye kusumbua. Na naamini huyu ataumiza sana. Anaamua kulipiza yale ya Idris.
Sawa, nimecheka kitu ambacho anakisema. Ukimwangalia kwa hivyo the way ambavyo anaenda hivi, anapita anarudi, anaenda anapita na nini, unaona kabisa jamaa kama kamind hivi. Alafu cheki Ommy Dimpoz alivyovaa miwani yake, anamzoom anamchora hivi, huyu jamaa vipi huyu, kama anajifanya kama anijui na nini, unaona?
Huko anakula Big G jojo, anatafuna jojo mdomoni, wanaita jojo wenyewe tu Uswahilini.
Sema Ommy Dimpoz ana kipaji kingine cha uchekeshaji, bado tu labda hajaamua kukifanyia kazi. Ni mtu ambaye anachekesha sana, ukikaa naye haboi, yani muda mwingi ana story na vitu fulani vingi sana vya kuchekesha. Sasa nilikuwa napita kwenye comments hapa, watu wengi wamecheka sana. Kwa mfano Kamikaze ameandika kwamba Idris Sultan, sasa Idris ameandika kwamba Idris, kwa mfano Kamikaze yeye amemtag Idris Sultan alafu akasema sasa Idris, video kama hizi ulishindwaje? Au unataka kuja kuposti kama surprise ya Throwback Thursday?
Kweli nakwambia.
Maana hapa msumari wa mwisho ndio huu, unaona eh? Flaviana Matata akaandika nina matofali yako. Khaligraph Jones naye kaweka comment hapa, unaona eh? Alafu Red Sun Music kutoka nchini Kenya anasema Mbaka ameteguka kukuona hapo. Unaona? Mwingine akasema ukute hakujui jamani, of course hawezi kuwa anamjua. Mwingine akasema Ommy nitese na mimi bwana, manake sio kwa mbwembo hizi ambazo umezianza.
Au kambania.
Poa, si tunaona kisogo tu na huyo jamaa anamuona busy kweli, kanuna kama kweli kafutiwa verse zake. Mwingine akaandika da bro, Mungu akuongezee zaidi ya hapo, napenda siku moja na mimi nije kuwa kama wewe. Unaona? So Watu by the way wamepita hapa wanacheka kwa hiki ambacho amekiandika OmmyDimpoz.
Au pengine anamjua lakini kwa sababu tu sijua zile kumvimbia, yani kwamba sijua la paka aanze.
Hawezi kuwa na kama unajua nikwambie, yani kama nilikuwa namjua lazima ungesalimiana na nini, lakini hata OmmyDimpoz mwenyewe alikuwa anaweza kuitumia fursa hii, kwa sababu hata kwa hivyo akiona anasalimiwa na mtu ambaye yuko humu, anaamini hajaingia kwa bahati mbaya. Watu wote ambao wameweza kufika mpaka kwenye floor hapa chini na nini ni watu ambao tayari wanaeleweka, wanaheshimika, na ndio maana wameweza kualikwa hapa. So yeye ilikuwa tu ni kuamua kwenda kumsalimia, bwana, mimi natoka Tanzania nafanya muziki, oh page yangu hii na followers kama wote na nini, kazi zangu hizi hapa. So mambo yanaanzaga hivyo, anaweza kukutana vile vile na managers wa kwa hivyo hapa, ikawa ni sehemu vile vile ya kufungua connections za collab na nini.
Yeah, mimi afu naamini unajua kuna siku Ommy aliongea na Sky akasema mara nyingi unavyotembea nchi mbalimbali unapata connection, unaongeza marafiki. Kwa hiyo naamini nafasi hii ataitumia vizuri, yani haitakuwa nafasi tu ya kuja na kupita. Kwa upande wake ataitumia nafasi kama ya kumuongezea kitu kwenye sanaa yake ya muziki. So naamini kuna makubwa kupitia safari hii ambayo yupo huko.
Mwingine shabiki amemwandikia kwamba unatisha sana bro, hongera sana mwanangu. Mwingine ameandika kakucheki ili waue. Huyu mwingine ameandika kwamba kaka, sio uelewi chochote hapo, wenyewe wanaongea kilugha chao, wewe ulitegemea waongee kizungu. Unaona sasa hapo. Mwingine ameandika hapo OmmyDimpoz unaangalia nini? Upige naye picha au mzee na kukubali sana mwamba. Mwingine ameandika da, kweli Ommy wewe nimekushindwa, sema tunyoshe baba kwa sababu huu ndo muda wako. Mwingine akaandika noma sana OmmyDimpoz kwa hiki kideo, umetisha. Mwingine akaandika tunaoteseka ni sisi boss, hebu tupumzishe kidogo. Unaona eh? Na kwa kweli OmmyDimpoz, by the way, nimesema kwa mtu ambaye anamshikia OmmyDimpoz utakuwa na sababu zako, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anafurahisha sana, anapenda sana kufanya masiara ama kutania sana, na ndio maana unakuta hata mastaa wengi hapa wamepita wanacheka sana kwa hiki ambacho amekiandika. Ukiangalia kweli video hii, mimi nimecheka kwanza baada ya kuiona. Kwa sababu ukiangalia Ommy ashajua kwamba yani kwa hivyo yuko busy na mambo yake. OmmyDimpoz akawa ameona hii fursa, huyu jamaa mbona kama mikausho mikali hivi, anijui na nini. Sasa angalia the way ambavyo amemkodolea macho, alafu na yeye kama anamletea dharau fulani hivi, mwamba nini huyu, anavimba kisa nimefuta verse zake na nini.
Alafu kingine katika hii video ukiangalia, naona kabisa aliiandaa. Umeona? Kwa sababu kwa hivyo pengine alikuwa mbali, alafu akawa anakuja alipo Ommy. Naamini alimwambia mshikaji wake, hebu chukua simu alafu record video. Akifika karibu tu hapa, umeona, anza kuchukua video ili tuweze kupata picha vizuri. Kwa hiyo naamini mazingira aliandaa mapema. Umeona? Ndio maana kidogo imekaa katika mazingira fulani hivi ya uhalisia kwa asilimia kubwa yani.
By the way, hizi ni platforms ambazo mastaa wetu wakianza kuzipata zinaleta ishara madalili nzuri ya mziki wetu, kwa sababu tunaamini hapa kuna vitu vingi sana vikubwa vitazaliwa. Inaweza siwe leo, ikaja hata baada ya miaka kadhaa huko mbele, kwa sababu wanasema kwamba usitegemee mambo ya haraka haraka. Sio kwamba leo wamekutana sijui na kina nani basi zitaanza sijui collab na nini. Hapana, yani maandalizi, kufahamiana na watu ni jambo ama step moja wapo ya kufanya pengine kupiga hatua kwenye mziki na maisha yake binafsi, lakini vile vile kusaidia kiwanda cha Bongo Flava. Unaona eh? Utakumbuka kuna siku tumeongea hapa kuhusiana na the way nchi za wengine ambavyo wanafanya vizuri za Afrika, South Africa na zinginezo. Wao washatengeneza mizizi ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wapo kule wa kuwa connect. Ukitaka kitu fulani, Beyonce kaja hapa akachukua sijui wasanii kutoka wapi wapi huko wengi Nigeria wapi huko. Unaona kwa sababu gani? Tayari alikuwa anatumia watu ambao watamsaidia kutafuta wasanii Afrika. Watu ambao wanawatumia kusaidia wanapendelea nchi za kwao kwa sababu tu ya hivyo wako connected na Beyonce. That's why na sisi wenyewe tunahitaji kuonekana onekana sana kwenye maeneo kama haya. At least tunajisogeza na hizi fursa kubwa, na mwisho wa siku naamini tunajifungulia dunia wenyewe taratibu taratibu.
Yeah, kwa sababu unajua kama unapata nafasi ya kwenda sehemu kama hizo inakuwa inasikitisha kama unakwenda afu unarudi tu kama ulivyoenda. Kuna wasanii wengi tumeshuhudia wameenda nchi kama Marekani wapi, mtu anakwenda anakula bata tu, anapiga show, lakini mwisho wa siku kwenye kazi ya mziki wake hakuna kolabo, hakuna nini, unaona? Kwa hiyo mara nyingi nafasi kama hiyo ukiipata kwa msanii itumie vizuri, kwa sababu inakuja mara moja tu au mara chache. Kwa hiyo wamekuona wewe na heshima kubwa kabisa, barua ameandikiwa, amealikwa. Kwa hiyo kwa msanii husika inabidi nafasi hiyo unaitumia vizuri ili kuweza kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo naamini kupitia hili basi bwana Ommy, Ommy atafanya kitu tu.
Sawa, baada ya hapo akaongeza video hii nyingine ambayo inamuonesha akiwa anatembea afu imepigwa kama slow motion hivi. Alafu akaandika mwenyewe disturbing Chicago Town, hashtag NBA All Star, hashtag NBA Star Weekend, hashtag NBA Africa. Na Wema Sepetu akaja aka comment hapa kwa kuandika tu ai, unaona eh? So unaona kama ni movement ambayo inaendelea huko Chicago nchini Marekani, na OmmyDimpoz ndo akapewa hii nafasi ama fursa Pekee kutokea Tanzania.
Na alivyokuwa anatembea hapa, unaona kameramani anamshoot. Umeona, yani kwamba ni mgeni ambaye yani anafahamika, ni mtu ambaye tayari amealikwa, ni mgeni.
Hajaingia kwa bahati mbaya, amepewa barua unajua.
Ndio maana pia hata makameramani wanakuwa wanavyotembea wanakuwa wanamshoot kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa. Yaani tu sio mzamiaji ile fungulia mbwa sio nini. Hapana, ni mtu ambaye maalum kabisa kati ya wale wengi ambao wamealikwa. Kwa hiyo ametisha sana kinyama.
Sasa kinyama. Sawa, tuseme tu Valentine's Day kwa OmmyDimpoz imekuwa nzito sana kwa sababu tayari ameenda kufanya mambo yake mengine, tujumlisha na hii platform ambayo ameweza kuipata ya nini kuweza kuhudhuria kwenye NBA All Star Weekend, moja ya platform kubwa sana eh?
Nasikia ulialikwa. Walikualika Tandale kwenye mechi zao zile za Chandimu mchangani zile, kama mgeni rasmi.
Sawa, asante. Unataka nikujibu? Unataka nikujibu?
Mimi nakupongeza sana. Ilikuwa poa sana mechi Tandale.
Anyway, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Achana na huyu kijana.